Na nusu fainali ya kwanza ya Azam Federation Cup imepigwa leo huko Mtwara, na mechi hiyo iliyokutanisha Azam dhidi ya Simba, na mechi hiyo imemalizika kwa Azam kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Mabao ya Azam yakifungwa na Lusajo Mwaikenda pamoja na Prince Dube, huku la Simba likifungwa na Sadio Kanouté. Sasa ni rasmi sasa msimu huu wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba wameondoka mikono mitupu bila kombe lolote. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo kupitia kwa afisa habari wa Simba na si mwingine ni Ahmed Ally, amefunguka kuhusiana na mechi hiyo pamoja na msimu huu jinsi ilivyokuwa. Msikilize hapa.
Lazima tuangalie mchezaji mmoja baada mmoja, tufanye assessment ya nguvu. Je, huyu tukiendelea kuwa naye anaweza kutusaidia huko mbele, ama tukibaki naye tunaendelea kuishia robo finali, tunaishia kupitia nusu finali? Kwa lazima tufanye hiyo tathmini. Lazima tufanye tathmini kwenye benchi la ufundi. Watu tuliokuwa nao wanaweza kutusaidia kwenda ku mahitaji ambayo tunahitaji. Kwa hiyo lazima tukafanye tathmini kubwa kuangalia ni wapi kama taasisi inakosea. Itakuwa ni uongo kama tusipokiri ya kwamba yapo madhaifu, kwa sababu kwa miaka miwili kama unaishia pale pale, manake ni kwamba watu uliokuwa nao hawana uwezo wa kukutoa pale kukupeleka hatua nyingine. Inawezekana walikuwa bora nyakati hizo wakafanya vizuri nyakati hizo. Je, kwa sasa wana huo ubora wa kutusaidia kutoka hapa kwenda hatua nyingine? Ni swala muhimu ambalo wanasimba tunapaswa kukaa na kuliangalia. Na wale ambao tuliwaleta kwa ajili ya kutusaidia kutoka hapa kwenda hatua nyingine, wana huo ubora wa kuisaidia Simba kutoka hapa na kwenda kuchukua mataji. Kwa hiyo ligi imemalizika, msimu umemalizika, na sisi kama Simba tunakiri kwamba msimu wa 2022 2023 rasmi tumeumaliza hii leo.